Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mwanga mkoani Kilimanjaro, Bwana Lembros Mchome amezungumza na waandishi wa habari na kuibua tuhuma nzito za ubadhirifu wa fedha dhidi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho bara, Bwana John Heche. Kiongozi huyo wa ngazi ya jimbo ameweka wazi kuwa msaidizi huyo mkuu wa chama amekuwa akipokea kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa wafanyabiashara na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuendesha harakati za kisiasa, lakini amekuwa akizitumia kwa manufaa yake binafsi bila kufikisha kwenye mifumo rasmi ya kisheria na kikatiba ya taasisi hiyo. Tuhuma hizi zimeleta mtikiso mkubwa katika ulingo wa siasa nchini, zikionyesha mpasuko wa ndani unaoweza kuathiri taswira ya upinzani mbele ya jamii inayowaamini kama mbadala wa utawala uliopo. Uchunguzi wa kiintelijensia kwa mwenendo huu wa matukio unaonyesha kuwepo kwa changamoto kubwa ya usimamizi wa rasilimali za kifedha ndani ya vyama vya siasa nchini Tanzania, hasa ikizingatiwa kuwa chama hicho kwa sasa hakina ruzuku ya kiserikali. Hali hii inalazimisha kundi hilo la kisiasa kutegemea misaada na michango ya hiari kutoka kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi ili kufanikisha mikutano na uendeshaji wa ofisi zake mikoani. Kuingia kwa fedha hizi kupitia mikono ya viongozi binafsi badala ya akaunti rasmi kunatengeneza mazingira hatarishi ya rushwa na ubadhirifu wa fedha, jambo linalonyofoa nguvu za kikamili na kimaadili ya chama hicho katika kukosoa matatizo ya ufisadi yanayotokea ndani ya serikali kuu na mashirika ya umma. Bwana Lembros Mchome amefafanua kuwa vyanzo vya mapato vya taasisi hiyo vinajumuisha mashirika ya kitaifa, mashirika ya kimataifa, vilevile vyama vya kigeni vyenye urafiki nao pamoja na taasisi mbalimbali za nje zinazofadhili harakati za demokrasia. Ndani ya mipaka ya Tanzania, chama hicho kinapokea michango ya siri na ya wazi kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara na wafanyikazi wa sekta za umma na hata baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaounga mkono mabadiliko chini kwa chini. Mtandao huu mpana wa wafadhili sasa unakabiliwa na hofu kubwa ya usalama wa fedha zao kufuatia taarifa kuwa makamu mwenyekiti amekuwa akijiundikiza rasilimali hizo pasipo kufuata misingi ya uwazi na uwajibikaji inayohubiriwa majukwaani. Mvutano huu wa kifedha unaacha athari kubwa wakati wa kikao cha hivi karibuni cha kamati kuu cha chama hicho kilichotokea mkoa Kigoma, ambapo viongozi wakuu waligombana vikali na kushambuliana kwa maneno kufuatia ripoti ya mapato ya matumizi. Katika kikao hicho chenye joto kali, mjumbe wa kamati kuu Bwana Godbless Lema alisimama kidete na kupambana ili kuhakikisha kuwa ukweli unawekwa wazi na fedha zote zilizochukuliwa na kiongozi huyo zinarudishwa haraka. Jitihada hizo za uwajibikaji zilikwama baada ya mtuhumiwa kutoa utetezi kuwa fedha hizo alishaitumia kwa mambo mengine na kiasi kingine ameitumia kununua vyombo vya muziki vya chama. Mwenyekiti huyo wa jimbo la Mwanga ameshutumu vikali utetezi huo wa ununuzi wa vifaa vya muziki, akibainisha kuwa makamu mwenyekiti ana mamlaka kikatiba kufanya manunuzi au kushiriki ama kushika nafasi ya mhasibu na mkurugenzi wa fedha wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katika muundo wa utawala wa chama hicho, katibu mkuu Bwana John Mnyika ndiye afisa mahususi pekee mwenye mamlaka ya kisheria ya kuisimamia, kupokea na kupanga matumizi ya rasilimali zote za kifedha zinazoingia ndani ya taasisi. Kitendo cha kiongozi mwingine kukufanya ama kukusanya fedha na kufanya manunuzi kiholela holela kinatafsiriwa kama ukiukwaji mkubwa wa kanuni za fedha na jaribio la makusudi la kukwepa ukaguzi wa ndani. Uthibitisho wa ziada ulipotolewa na Bwana Lembros Mchome unaonyesha kuwa baadhi ya wafanyabiashara walioko mkoani Kigoma waliamua kuwasiliana moja kwa moja na uongozi wa kamati kuu na kukiri kuwa walimkabidhi Bwana John Heche michango mikubwa ya kifedha.
Aidha, kiongozi huyo ametuhumiwa kusafiri ndani hadi nchini Afrika Kusini kwa malengo maalum ya kukutana na wadau wa nje na kupokea fedha mbalimbali ambazo hazikuripotiwa katika idara ya fedha ya makao makuu ya Chadema. Mtindo huu wa maisha unatajwa na wanachama kama usaliti mkubwa kwa wapiganaji wa chini walioingia kwenye chama hicho tangu miaka ya nyuma na kutoa jasho na damu zao kuijenga. Tuhuma hizo zimeendelea mbali zaidi na kuguza masuala ya usalama na hatari ya kisheria inayomkabili mwenyekiti mkuu wa chama hicho Bwana Tundu Antiphas Lissu ambaye kwa sasa anashikiliwa katika gereza la mahabusu. Bwana Lembros Mchome amedai kuwa makamu mwenyekiti amekuwa mmoja wa wanufaika wakuu wa kisiasa kutokana na kukaa gerezani kwa kiongozi huyo mkuu Tundu Antiphas Lissu, kwani anatumia ombwe hilo la uongozi kujitengenezea umaarufu wa kibinafsi na kupata fursa ya kukusanya fedha kwa jina la chama. Hali hii inadhihirisha jinsi matatizo ya kisheria ya viongozi wakuu wanavyoweza kutumiwa na watu wa ndani kujitajirisha na kujenga himaya zao za kisiasa mitaani. Uchambuzi wa mwenendo huu unathibitisha na hatua za hivi karibuni ambapo Bwana Tundu Lissu kupitia wakili wake anayejulikana kwa jina la Bwana Kisabo alionyesha nia ya kuketi na serikali ili kufanya mazungumzo yatakayomwezesha kuachiliwa kwake huru. Mwanasiasa wa kwanza kupinga hadharani tamko hilo la kisheria lililotolewa na mwanasheria huyo akiwa ni Bwana John Heche, hatua inayotajwa na wapinzani wake wa ndani kama mkakati wa makusudi wa kuzuia mkuu wake asitoke gerezani ili aendelee kufaidika na nafasi hiyo. Upinzani huo unalenga kumlinda kiongozi huyo dhidi ya ukaguzi wowote wa kina ambapo ungeweza kufanywa iwapo kiongozi mkuu angerudi kazini. Kutokana na uzito wa mashtaka haya yaliyofichua uwili wa kimaisha kati ya hotuba za majukwaa na vitendo vya faragha, Bwana Lembros Mchome ametoa rai rasmi kwa wanachama wote nchini kushikamana kwa pamoja. Amewataka kuweka shinikizo kubwa ili kufanya makamu mwenyekiti huyo aondoke mara moja katika nafasi yake ya uongozi ili kubisha uchunguzi huru na wa kina utakayofanywa na kamati za maadili za chama. Hatua hii ya kuiwajibikia mapema inatajwa kama njia pekee ya kulinda misingi ya haki, usawa na uadilifu ambayo chama hicho kimekuwa kikijipambanua nayo mbele ya Watanzania kwa miaka mingi. Mwitikio wa wafuasi na wapenzi wa chama hicho kwenye mitandao ya kijamii umeonyesha hasira kubwa, ambapo wengi wameishambulia kiongozi huyo kwa kujivika joho la utakatifu wakati akijihusishwa na vitendo vya ufisadi wa ndani. Sehemu nyingine ya wanachama wameonyesha nia ya kuitisha mikutano ya dharura mkoani ili kushughulikia kiongozi huyu mara baada ya kumalizika kwa utaratibu nyingine za ndani za chama. Mvutano huu unatarajiwa kuacha makovu makubwa katika muundo wa uongozi wa juu, huku kukiwa na hofu kuwa ripoti za siri kutoka kwa wafanyabiashara wa Kigoma na Afrika Kusini zinaweza kupelekwa mbele ya vyombo vya dola kwa hatua zaidi za kisheria nchini.